Hivi tunataka kuzimanage. Kwanza kabisa tunataka kila bodaboda awe na driving license. Alafu tumesema wale ambao wanauza bodaboda kuanzia zile ambao zitakuwa kiingia, tutaweka maximum speed itakuwa ni 80 kilometers. Hata bodaboda zitakuwa na control. Sisi kama serikali tumesema sasa hivi kupata driving license ya bodaboda ni karibu shilingi 15,000 in total. Yaani ulipe 3,000 ya driving license, alafu ulipe 10,000 ya skuli. Tutaishusha mpaka 3,000. Na hiyo 3,000 wenyewe tutakupa njia ya kulipa kila siku. Unakuwa unalipa kila siku 100, kila siku 100, baada ya miezi mitatu ama mwezi mmoja utakuwa umemaliza 3,000 na utapata driving license yako. Tatizo kubwa ambalo lipo sasa hivi, mtu wa bodaboda akifanya accident akiwa hana driving license yuakimbia kwa sababu ya uoga, hana helmet, hana insurance. Lakini tumesema sheria inaingia sasa, bodaboda itakuwa inabeba watu wawili, yeye pamoja na abiria, na wote wao wamevaa reflector, wamevaa yaitwaje, helmet na reflectors.
One voice, one union, one future. One voice, one union, one future. One voice, one union, one future. Kwa majina naitwa Nehemiah Kinywa, Chairman Bodaboda and Tuk Tuk Transport Cooperative Union of Kenya. Leo tumejumuika hapa katika ofisi kuu za Halmashauri ya Usalama NTSA, na tumekuwa na kikao na mwenyekiti wa halmashauri hii ambaye ameteuliwa juzi na mstahiki Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto katika kuboresha huduma za NTSA. Tumejumuika hapa na viongozi kutoka kwa sekta ya tuktuk pamoja na ile ya bodaboda. Ukiangalia tumewakilisha hapa regions kadhaa. Tuko na region ya Western iko hapa, region ya Coast iko hapa, region ya Mount Kenya iko hapa, Nairobi yenyewe imewakilishwa iko hapa, na vile vile tuko na heads of different associations ambao zilikuja pamoja kutengeneza union hii. Na leo pia tuko na furaha, tuko na mtoto mchanga ambaye ametujoin leo ambaye ni United Transport Association of Kenya, ambao ni chama ambayo kimejiunga rasmi na union yetu siku hii ya leo. Tumekuja hapa kuleta yale maoni yetu ama mapendekezo yetu kwa halmashauri ya usalama ili waweze kuyafanyia kazi, na tutakuwa na mkutano mwingine wa kuja kufuatilia ni wapi wamefikia katika mapendekezo yetu. Tumeangalia kwamba sekta yetu ya bodaboda na tukutuku imekuwa imeathirika mahali pakubwa sana. Ukiangalia gharama ya juu ya kupata vyeti kama vile driving license, tuko na mambo ya inspection kwa watu wa tukutuku, tuko na ile inaitwa road safety campaign. Tumeomba kwamba tuweze kujulikana kwamba sekta hii ambayo imebeba vyama vyote vya bodaboda pamoja na tuktuk iko tayari sasa kuanzisha mchakato rasmi wa kutembea nchini Kenya kuhamasisha wahudumu wa bodaboda wa tukutuku ambao ni members wetu kuhusu usalama barabarani. Visa vya ajali vinaweza kuongezeka, na tumesema kwa pamoja kupitia slogan yetu ya One Union, One Voice, One Future, tutashikana kutengeneza future yetu na kuhakikisha wale ambao ni wahudumu kesho watakuwa wako na maisha bora. Na tumefurahi kwamba hapa tumeweza kuona tuko na vikundi vya sako ambao vimeweza kununua mashamba, na tumefurahi kwamba halmashauri hii imeahidi kushirikiana nasi kuboresha na kupanga watu wote katika vyama vya ushirika ili waweze kujiekezea na kuboresha utendakazi wao. Pengine tu nimpishe ndugu yangu pia aweze kusema jambo moja kuhusu yale ambayo ametuleta hapa. Thank you.
Asante sana. Mimi naitwa Ken Onyango na kwanza kabisa nafurahia kama mwenyekiti wa United Bodaboda Association of Kenya na mwanachama mwanzilishi katika hichi kikundi cha Union ya watu wa bodaboda na tuktuk. Tunafurahia leo ya kwamba mwamko mpya umeanza, na kupitia ile mwanzo ambayo sisi tumeanza, tunatembea kwa pamoja kwa uongozi ambayo itaweza kubadilisha sekta hii ya bodaboda. Unajua bodaboda imekuwa ni sekta ambayo imehujumiwa zaidi. Kila mtu tu anapora bodaboda. Ukienda kona hii, kona ile nyingine ni shida. Lakini kwa mara hii tumepata mwamko mpya. Tuko na wakili shupavu ambaye anaona mbele, kama vile tunasema mzee yule ambaye anaweza ona mbele akiwa ameketi chini, zaidi ya vijana wamepanda ghorofa ya 7. Kwa hivyo sisi tunafurahia kwamba tumepata mwamko mpya. Na sio hiyo tu, tunafurahia kwa sababu halmashauri kama hii ya NTSA imepata pia kiongozi ambaye anaelewa sekta yenyewe. Amekuwa mwanasiasa na amekuwa kiongozi ambaye ameongoza watu na ameona tabu ambayo watu wa bodaboda wanapitia.
Kwa hivyo itakuwa ni mwamko mpya kwa Jamhuri ya Kenya. Viongozi wote wa bodaboda na tuktuk Kenya mzima, popote pale walipo, wajue ya kwamba we are coming, na hatukuji tu kwa sababu ya nia ya kuja, tunakuja kwa sababu ya nia ya kubadilisha maisha yetu, kubadilisha sekta yetu, sekta yetu iwe na heshima, sekta yetu ikuwe ni sekta ambayo itaweza kutambulika sio tu katika sekta ya transport, lakini hata katika zile corridor zote za serikali, ya kwamba kama hii ndio sekta ambayo ina sauti moja, sekta ambayo ni union moja, sekta ambayo inaenda kwa mwelekeo wa kesho ambaye ni moja. Kwa hivyo hiyo ndio furaha yetu siku ya leo, na kama wanachama wa BOTUK ama union ya bodaboda pamoja na tuktuk, tunasema one voice, one union, one future.
One union,
One voice, one union, one future.
one union.
Asante sana wakili.
Asanteni tena kwa mengi aliyosema. Kama mlivyoona, hichi ni chama ambayo ni union ambayo haijawahi tokea katika historia ya Kenya, kuweko na umoja wa wanabodaboda na tuktuk Kenya nzima. Kwa hiyo hii ni message kwa wale ambao ni wanabodaboda na wana tuktuk Kenya nzima ambao hawajajiunga katika hii union. Hii ni message kwenu kuwa tunawakaribisha, tuungane, tuwe pamoja. Kwa pamoja tunasema one voice, one union, one future.
One voice, one union, one future.
Asanteni.
Asante.